Ila ninachowaomba wananchi wachukue tahadhari sana na mambo haya, si wakati tena huu, maana habari hizi zinatoka dunia ndogo. Wewe unaona, mimi nikitoka sionekani, watu wamekaa juu, lakini wanakutazama wewe ulioko baharini na wanajua kila kitu ulicho nacho kwenye chombo. Sasa mimi nadhani niwaombe wananchi tusipoteze mali zetu kwa tamaa. Hawa ni watu wanafanya biashara. Sasa kama wanafanya biashara warizike na kidogo kidogo wanachokipata, sio wafanye tamaa waone kwamba elfu tano tano si ungeipata wete. Leo inatoka sukari. Sasa mimi nadhani askari fanyeni kazi yenu.
Ya bahari ya Uvinje, askari wetu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM katika doria zao za kawaida walifanikiwa kukamata chombo kinachoitwa Nashukuru kikiwa kimepakia mzigo kama unavyoonekana.
Ndio.
Baada ya kuulizwa wakasema hawana document yoyote. Kwa hiyo utaratibu ni kuwakamata na kuwaleta kwa taratibu nyingine za kisheria zinazofuata.
Lakini moja kwa moja wakati wenzetu wanatuthibitishia kama ilikuwa tayari katika ile move, kwa hiyo ni magendo. Kwa hiyo taratibu zake na kwa kitu kama hichi huwa inafilisiwa kwa mujibu wa taratibu wa kisheria.
Sawa. Basi.
Alafu na wahusika kwa sababu kwa vyote wao hawana kibali cha kusafisha mzigo. Sasa kama hawana basi sisi jukumu letu ni kukusanya tukapeleka kwa DPP, maamuzi akatula mahakamani.
Kama watu wa fundo wanachukua hapa nikaenda teremshia fundo. Kwamba vyombo vyao ni vidogo.
Sawa.
Na mimi nikaelekea na safari zangu nikachukua hapa nikashusha nyingine wapi hapa Uvinje.